Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura milioni 4.5 katika awamu ya pili ya zoezi hilo. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati anasema zoezi hilo litang'oa nanga tarehe 17 mwezi Januari, huku akiwarai vijana waliotimiza umri wa miaka 18 kujitokeza kwa wingi. Wakati huo huo, mataifa 7 zaidi yameorodheshwa kwa Wakenya wanaoishi huko ughaibuni kushiriki zoezi hilo la upigaji kura. Zoezi la usajili wa wapiga kura ughaibuni litaanza tarehe 21 mwezi huu.
This time round, we shall roll out enhanced continuous voter registration phase 2, following receipt of additional funding from the National Treasury, and this exercise will take place from 17th of January this month to 6th of February next month. And this will be the second and final phase of the enhanced continuous voter registration in preparation for the general elections. The ECVR Phase 2 offers another opportunity to eligible Kenyans who missed ECVR Phase 1 to register as voters, transfer polling station, or change their particulars. The Commission is targeting to register the remaining 4.5 million of these voters. We therefore appeal to Kenyans eligible to vote, to register as voters, and especially the youth who have attained the age of 18 years, to take advantage of this opportunity. And to the youth, we say it's your constitutional right to register and vote for your preferred leaders come the 9th of August 2022. Another activity we shall be engaged in is diaspora voter registration. The Commission is determined to progressively actualize the right of Kenyans living outside the country, that's the diaspora, to participate in general elections in accordance with Article 82 of the Constitution. The right of Kenyans to register as citizens residing outside Kenya or conduct elections outside Kenya shall be based on the presence of a Kenyan embassy, High Commission or consulate, and this is in accordance with Regulation 34(2) of the Election Regulations, Registration of Voters Regulations 2012. ECVR 2 will also augment the right to register as a voter for Kenyans living in diaspora, and in addition to Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda, South Africa, which participated in 2017 general election, the Commission will extend diaspora voting to cover 7 more countries, namely the United Kingdom, Canada, the United States, South Sudan, Qatar, the United Arab Emirates, and Germany. The voter registration for citizens residing outside Kenya will start on 21st of January 2022 and end on 6th of February 2022. Voter registration will be conducted during the official working hours at the Kenyan embassies, high commissions, and consulates in their respective countries. The Commission will use biometric voter registration, that's BVR kits, to capture biometric and biographic data or details of the voters. The Commission will avail a BVR kit at the Commission will also avail a BVR kit at our headquarters, Anniversary Towers in Nairobi, to enable voter registration services to eligible diaspora citizens who will have traveled to Kenya during the registration period. Let me repeat that the Commission will avail a BVR kit at the Anniversary Towers for Kenyans who may be here and live abroad to come and register, and that will enable them to vote when they are outside the country. Kenyan citizens residing outside Kenya who apply for registration as voters must fulfill the following conditions: produce a valid Kenyan passport, be of 18 years of age and above, and present the identification document to the registration officer stationed at the designated registration center.
However, Kenyans residing within the East African community may use their identity card as proof of their citizenship to register.
Namna huku haya yakijiri, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anayeongoza vuguvugu la Azimio la Umoja amewataka vijana kuwa mstari wa mbele katika kufanikisha mabadiliko ya uongozi wa taifa kwa kupiga kura kwa wingi mwezi Agosti. Raila amesema hayo katika sherehe za miaka 77 ya kuzaliwa katika ukumbi wa Bomas walipokongamana wa Kenya na viongozi mbalimbali. Katika sherehe hiyo, Raila ameendelea kupigia debe Azimio la Umoja na safari yake ya Ikulu.
Mambo ya 10 point agenda. Nimeongea juu ya mambo ya pesa mfukoni. Nimeongea juu ya mambo ya Baba Care. Juu ya kazi ya vijana na kina mama. Nimeongea juu ya vile kuinua kina mama. Nimeongea juu ya mama ambaye wanakuwa single parents, yeye ndio baba na ni mama kwa sababu ya vitu vingine. Tumeongea juu ya mambo ya smart agriculture. Tumeongea juu ya mambo ya industrialization. Haya yote ukiweka pamoja inaweza kutransform nchi yetu pamoja, na watu wetu wanaweza kuinuka. We can transform this country. Kenya is strategically situated in the eastern coast of Africa. There are so many other countries in our hinterland. We have got a big market that we can supply with goods manufactured in Kenya. We already have conceived Vision 2030 with Kibaki. So we know where we are coming from, where we are, where we want to go. We only need the willpower to implement the Vision 2030. And we will change these things and move Kenya to a middle income status by 2030. China was able to move 300 million people from poverty to middle income status. China has now got the biggest middle income in the whole world. Over 300 billionaires in China in 30 years' time. Hata hapa tunaweza. Inawezekana. Inawezekana. That's why I want to work with the youth of this country. Wherever you guys go, go with a message that the 9th of August this year must be the day for transformation of this country. On that day, we lay the foundation for transforming this country. And in 5 years' time, I can promise you a different Kenya. Tukitoka hapo. That's why we want every youth to participate. Mimi nimesema nataka vijana wote washiriki, wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Nataka vijana kama wanajeshi wa baba wawe na silaha, wawe na bunduki na risasi. Sawa? Ili baba kama amiri jeshi mkuu akisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.
Naam, tunamtakia siku njema ya kuzaliwa kwake Raila Odinga na vilevile kila laheri katika maazimio yake ya kuingia Ikulu. Tugeukie tanzia na ni kuwa tafuta tafuta za wanaume wawili waliopotea kwa njia tatanishi mwezi Novemba mwaka jana zimeishia kwa majonzi baada ya miili yao kupatikana katika hifadhi ya maiti ya General Kago mjini Thika, kaunti ya Kiambu. John Maina na Nicholas Mwangi kutoka eneo la Kinale walipotea punde tu baada ya kutajwa kwa kesi katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambapo walikuwa wanakabiliwa na mashtaka ya kuiba gari. Ripoti zinaashiria kuwa simu zao zilizima mwendo wa saa 4 asubuhi, dakika chache baada ya kuondoka katika majengo ya koti.
Kuna ndugu yangu alikuwa amepotea ambaye ni John Maina, ambaye alikuwa ameenda Kuitika kwa koti huko Naivasha. Baadaye simu yake ilizima na gari yenye walikuwa wamekodi ya ku attend court wakiwa na colleague wake ikapatikana pande ya Gilgil kama imetupwa huko. Brother langu alirudi kupatikana Thika mochari tarehe 26 December. Tukaambiwa mwili ilipatikana huko Tana River karibu Masiga Dam, na ililetwa huku mochari tarehe 6 December. Kuna time hata my sister alikuwa amekuja huku akaulizia mambo ya hiyo body in the mid of that month around 15th, na akaambiwa huku hakuna body kama hiyo.
Haki itendeke, sababu mtu hawezi kwenda kuhudhuria kesi aitike arudi apotee. Naomba serikali kama wale wanafanya uchunguzi wajaribu kutafuta haki ili kesho hiyo mambo kama hiyo isitendeke.
Namna ya John kuweza kupatikana ni namna ambayo inaleta utatanishi sana. Mtu anapoteaje nje ya koti, nje ya mahakama ambayo imeshikana na police station? Police station imeshikana na mahakama ambao wanaweza kujua hakika iwapo mtu kuna usenda usalama wote wanaweza kutokea. Mapolisi ambao tunawategemea waweze kutulinda sisi kama wananchi wanashindwa kusaidia hata family kurekodi statements. Kufikia hivi sasa tumeweza kuona namna alivyouliwa kiunyama mwenzetu, na ambapo tunaelezewa kuwa huo mto kuna miili kadhaa ambayo yameweza kupatikana kwa njia hali hiyo hiyo ya vile Henry John aliweza kupatikana. Kwa hivyo hii ni nchi inaelekea wapi? Tunaingia kipindi cha election. Tunaelewa kwamba kuna tension zaidi ya mambo ya election. Jo, iwapo ukiukaji wa haki za kibinadamu unaendelea, hizi elections zitakuwaje? Kwa hivyo kile tunacho demand ni Matiang'i and the president, if they really care for the lives of the people, of their citizen, please to intervene in this case.
Na tuelekee Lamu ambapo wavuvi katika kaunti hiyo sasa wanalalamikia kile wametaja kama kusudi la kutaka kuchelewesha fidia yao licha ya mahakama kuamrisha wapewe shilingi bilioni 1.76 baada ya maeneo ya uvuvi kutwaliwa kwa shughuli maalum za bandari ya Lamu. Takriban asilimia 65 ya mgao huo inatakiwa ama ilitakiwa kuingia moja kwa moja katika akaunti zao za benki, ila wanasema wangali hawajaona chochote baada ya kutakiwa kufungua akaunti hizo. Asilimia 35 ya fedha hizo hata hivyo zilipaniwa kumfadhili ama kufadhili miradi ya maendeleo.
Mpaka sasa tunaonekana kama sisi hatujui tumewekwa wapi. Kuna sehemu ambazo zilikuwa ni sehemu muhimu za uvuvi, bandari imetukua, huwezi kuvua sehemu zile, na zilizoko karibu pia huwezi kutegemea, sababu ukitegemea huweza kuondoshwa. Kwa hivyo ni athari imetupata sisi, lakini mpaka sasa athari yote iliyotupata bado serikali haijatupa haki zetu.
La kusikitisha kubwa ni kwamba hii pesa tunaambiwa iko kwa muda mrefu sasa. Hii pesa tunaambiwa iko na hatujui kuweko kwenyewe iko kwa nani mpaka dakika hii hatujajua hii pesa iko kwa mtu gani. Serikali yetu ya kaunti, hata ukijaribu kuuliza baadhi ya viongozi wanakuambia sisi hatukuhusishwa, hatujui. Kwa hivyo tunataka kujua hii pesa serikali imeweka kwa nani hii pesa ndio itulipe sisi.
Twaomba serikali iliyoko Lamu East hapo au Lamu County kwa ujumla, sisi tumeathirika pakubwa. Watu wengine hawawezi hata kwenda kumudu kimaisha hapo baharini. Kwa hivyo hakuna kilio kingine cha kuzungumza, ni ridhaa tu. Kesho takaiye ridhaa, si leo. Kesho ipatikane nasi tuishi. Yankwambia hapo mimi kwa muda mrefu na karibu kufa kimaisha na ridhaa si haipacha.
Na mtazamaji, tusalie huko Lamu na ni kwamba mashambulizi makali yalishuhudiwa leo asubuhi ambapo askari wanne wa kitengo cha GSU wameuawa katika eneo la Milihoi, wadi ya Hindi. Washukiwa wakuu wanakisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab ambao waliwafyatulia risasi askari wa kitengo cha GSU waliokuwa wakielekea kusindikisha msafara wa magari ya uchukuzi ambayo hupewa usalama hadi eneo la Minjila kila wakati. Askari hao walipofika Milihoi ndipo walipopatana na wanamgambo hawa katika barabara ya Mokowe kuelekea Mombasa na kukabiliana na wao ambapo wanne walipoteza maisha yao kwenye tukio. Kamishna wa Lamu Irungu Macharia amethibitisha kisa hiki na kuahidi kuwa watashirikiana ili kuhakikisha wananchi usalama.
Cha ukosefu wa usalama katika hii barabara yetu ambapo gari lilishambuliwa, likapoteza mwelekeo kwa barabara, driver akapotea, gari katoka kwa barabara, Na ikawa hiyo gari pia ilipata moto na tukapoteza officers wetu wanne ambao walikuwa kwa hiyo gari ya GSU. Na pia na vile kio kisa kilitendeka, maofisa wetu walikuja, wale walikuwa Milihoi walifika kwanza kutoka kwa BPU Milihoi, na wengine wakakuja kutoka sehemu tofauti. Tumeingia kwa hiki kichaka kufuata kuona kama tunaweza pata waliohusika, ambao lazima tufanye uchunguzi wa kina tuweze kudhibitisha hilo shambulizi lilitokea kwa sababu gani. La muhimu ni kwamba officers wetu wako wamerespond kwa hii scene, wamerespond kwa hii kisa, wako msituni, tunafuata. Tumeingia pia katika maeneo ambao tunaona wengine wanaweza kuwa, tukiomba wananchi wetu watupatie habari nani ameonekana wapi mshukiwa, sababu inaweza kuwa pia vile huwa nataja wakati mwingi tunaweza kuwa tunawatafuta ndani ya msitu ili hali walitoroka wakarudi ndani ya watu wetu.
Naam, turejee hapa Nairobi mtazamaji, ambapo tunaelekea katika Mukuru na ni taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari mwenzangu Kimani Githuku.
Ona ni Mungu tu anajua. Jana watu walikuja hapa na magari na hizo gari number plate zimefichwa. Wanakuja wanaingia kwa kila tent. Hii tent ni yako, hii tent ni yako, hii tent ni yako. Tunataka kuwapatia pesa kiasi fulani fulani, mtoke kwa hizi tent muende, na tunawapatia pesa ya mwezi ngapi? Mwezi 3. Pesa ngapi? 2000, 2000. 2000 itatosha nini? Vijana nao wakakula moto, wakasirika, balaa ikaanza.
Sisi hatujui tuko msimamo yetu ni gani, na hatujui tumesimamia wapi, na hatujui tutakuja kufanyiwa nini kutoka leo. Chenye tunasema serikali tupeleke na mtaratara tu, tuambie ukweli yenye iko, tujipange hata sisi tujue venye tutafanya. Kama ni kunyang'anywa wachukue kabisa, kama wanaturudishia watuamulie ukweli, waturudishie. Sasa leo hata watoto wetu hawajaenda shule, watu wako hapa, tuko na wasiwasi, hatujakula tangu jana, tuko hapa tu vile tuko hivyo. Tunangoja ukweli kutoka kwa serikali ya Kenya na Uhuru mwenyewe aongee, president.
Wawache watu wa Mukuru tuishi kwa amani, wawache watu wa Mukuru waishi na maisha Mungu aliwapatia. Na tunasema na tunarudia, Uhuru Muigai Kenyatta, President of the Republic of Kenya, kama hautakanyaga Mukuru kwa Njenga, mukishikana na Raila Amolo Odinga under Azimio la Umoja, kama mtakuja kusaidia watu wa Mukuru, mtengeneze graves. Sisi tuko tayari kukufa kwa sababu ya Mukuru kwa je, na tutatoka na tutabanduka, hatupangwingwi na hawatatuuzia uoga.
Naam, mtazamaji, kwingineko ni kuwa wabunge wamepaza ama wametaja imani yao ya kupitishwa kwa mswada wa vyama vya kisiasa katika bunge la Seneti ambapo kikao chao kinatarajiwa wiki ijayo. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib akizungumza mjini Mombasa amesema kwamba mswada huo utaleta usawa vyamani na kuhakikisha ama na kutoa fursa kwa vyama kushirikishwa kikamilifu. Alizungumza hayo mjini Mombasa.
Ambayo tuliweza kupitisha siku ya jana. Niko na imani kubwa sana kuwa Senate itaweza kupitisha, na vile vile moving forward tutakuwa sasa kuona kuwa vyama vyote vyenye fikra moja za kupeleka Kenya mbele zitaweza kushikana zote pamoja. Mimi mwenyewe sina shaka, naamini mwaka huu ndio mwaka ambao Raila Amolo Odinga, the fifth president of the Republic of Kenya, atakuwa kwa uweza Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukiangalia goodwill imekuwa ya hali ya juu, political goodwill kutoka kwa vyama vingine, na ukiangalia maajabu makubwa, si rahisi tangu uhuru kuona kuwa wale waliounda serikali waweze kukaa chini na mtu ambaye alikuwa katika opposition bench kwa ajili ya kwenda mbele. Na tumeiona kuwa tangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ashikane mkono na Raila na Uhuru Muigai Kenyatta, tumeona maendeleo, tumeona amani na tumeona mambo mengi sana.
Naam, na katika taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari wiki hii ni kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kukagua ubora wa bidhaa humu nchini KEBS Bernard Njiraini amesema kwamba hoteli ya KFC ina haki ya kuweka viwango vyake katika bidhaa wanazotumia, ila pia Wanaweza kuungana na washikadau katika sekta ya kilimo cha viazi ili kununua mazao ya wakulima kwa ubora unaohitajika. KFC imekuwa vinywani mwa Wakenya wiki hii baada ya kusema kwamba walikuwa wameishiwa na viazi na kwamba walikuwa hawawezi kutumia vile wanavyonunua ama vinavyovunwa humu nchini kwani havijafikia ubora hitajika.
Kenyans ourselves, we must start appreciating our local content, be more patriotic, like our product as well, and appreciate them. We cannot also, again, because as KEBS, we are facilitator of trade. And as a facilitator of trade, we have to, of course, encourage cross-border trade. If KFC feels that they will sustain their brand through a specific characteristic of whatever they are importing, we may not be able to deter them or block them. So essentially, this is a question of the taste and preferences of the people and the consumers. But generally, potatoes that are produced in Kenya meet the standards. And whatever is coming from outside is measured or tested against our local standards. I would want to urge KFC to probably consider the varieties that we have within the country to boost our farming activities.
Na tusalie kwenye masuala ya kilimo na ni kuwa mamlaka ya KTDA imetoa kima cha shilingi bilioni 3 kama malipo kwa wakulima wadogo wadogo kwa mazao waliotoa mwezi Disemba kwa viwanda mbalimbali. Hatua hiyo ni baada ya KTDA kuamua kubadilisha mfumo wa malipo kwa wakulima kuwa kila wiki ya kwanza ya mwezi, hatua anayoamini kwamba itaharakisha malipo kwa wakulima hao. Bilioni hizo 3 zinagharamia kilo 137.3 za majani chai ikilinganishwa na bilioni 2.58 zilizolipwa kwa mazao ya mwezi wa Novemba. Na masuala ya elimu ni kuwa huku shule humu nchini zikifunguliwa kwa muhula wa tatu wiki hii, wadau katika sekta ya elimu kwa ushirikiano na kamati ya usalama katika kaunti ya Embu wamekutana kubuni mikakati ya kukabiliana na mikasa inayotokana na utovu wa nidhamu shuleni. Onyo limetolewa kwa wanafunzi kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote yule atakayejihusisha katika visa vya kuteketeza shule. Kamanda wa polisi kaunti hiyo Daniel Rukunga akithibitisha kuwa shule 4 zilikumbwa na visa vya moto huku wanafunzi 8 wakifikishwa kotini. Mwege William anaarifu zaidi.
Nam, shukran kutoka studio na hapa katika kaunti ya Embu, ikiwa ni muhula wa tatu, kamati ya usalama imechukua fursa hii kuzuru baadhi ya shule hapa katika kaunti ya Embu. Kumbuka kaunti ya Embu ni mojawapo ya zile kaunti ambazo ziliathirika na ukosefu wa nidhamu shuleni, ikiwa shule 4 hapa katika kaunti hii ziliathirika na kwa mali ya shule kuchomwa, na tayari kulingana na kamati ya usalama wanafunzi 8 wako kotini, tayari wameshtakiwa. Na kulingana na kamati hii ya usalama imeonya wanafunzi kwamba itachukua hatua kulingana na sheria kwa wale ambao watahusika na visa kama hivi.
Wakati unaenda kuchukua petroli unakuja kuchoma dormitory. Just imagine their fellow colleagues of yours or students inside those dormitories and they are burned to death. How will you feel that you are the one who killed so and so? Who killed the girl in Form 2, God forbid? Who killed the boy in Form 1? How will you feel? God forbid, it has not happened. But some years back, it happened in some schools, and so many school the children burned to death. Please, be very careful.
For the burning of schools, shule 4 zimekuwa na unrest na tumekamata wanafunzi 8. Saa hii wako kotini, kesi inaendelea, hatujui the outcome of the court. Maybe Wataishia kwa Mr. Ochieng kurekebisha tabia
Kwa Mr. Ochieng ni wapi? Prison.
prison.
Sawa Ochieng?
Na kando na swala la nidhamu shuleni na katika swala la mtaala mpya wa masomo ambao ni CBC, kaunti ya Embu itanufaika na zaidi ya darasa 150. Hii ni kuwa tayari kuwapokea wale ambao watakuwa wakijiunga na kwa lugha ya Kimombo inafahamika kama Junior Secondary School.
We are going to construct 158 classes. Director, is that right? In 151 schools at a cost of 124,500,000. Is that clear? Mwito wangu kwa wale wanaojenga, tafadhali sana mutujengee madarasa ambayo watoto wetu watafurahia na waendelee kufurahia kwa miaka yote inayokuja. Tumeelewana? Na phase 2 pia tutakuwa na kiwango karibu na hiyo hiyo mpaka tumalize, watoto wetu wakiwa wamemaliza darasa la 8 waweze kuingia secondary school na wana mahali pa kusoma.
Na hayo ni baadhi ya masuala ibuka katika swala la masomo, ikiwa ni muhula wa tatu kalenda ya masomo ya mwaka 2021. Na hayo tu kutoka kwangu Mwige William na kurejesha studio.
Naam, bila shaka mtazamaji, kutoka kwake Mwige William, kidogo tupumue, lakini tungali na mengi kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN, tunarejea hivi punde.